Mtakatifu jamani, mimi nampenda sana. Roho Mtakatifu ni mzuri. Kuna matunzo unayempa yule mtoto anapokuwa kwa, kuna elimu unamtengenezea, unasema namtengenezea mwanangu elimu ili elimu hii msaidie aondoe na ujinga. Elimu hii anaweza akawa na kazi nzuri, kamsaidia kipato kwenye maisha. Kwa hiyo na Mungu alilijua hilo, aliliona hilo. Mungu Baba baada ya kumtuma Yesu Kristo kwenye tumbo la Bikira Mariamu, akaja akakaa miaka 33 akawa amemaliza kazi. Wakati anaondoka kwenda mbinguni, akawaambia wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu, ninaenda kwa Baba yangu ambaye ni Baba yenu, naenda kuandalia makao. Ni kweli walikuwa wamesononeka kwa sababu walikuwa wanachukiwa na watu, mara kadhaa wanataka kupigwa, Yesu anataka kupigwa kwa mawe. Wakajiuliza, Yesu huyu akiondoka itakuwaje? Kama Yesu tu anamtendea hivi, sisi si ni zaidi? Kwa hiyo Bwana Yesu akawaambia kwamba msiogope, nitawaletea msaidizi atakayekaa nanyi milele. Amen. Huyo msaidizi ndiye Roho Mtakatifu. Sasa huyu Roho Mtakatifu tunataka tumjue. Roho Mtakatifu ni kiumbe gani? Ni kitu cha aina gani? Wakati mwingine wengine wanafikiri Roho Mtakatifu labda ni kama kipepeo hivi. Wanamchoraga wakiuchora kama njiwa. Kwenye Biblia anaitwa Roho Mtakatifu akashuka kama hua kwa Yesu alipobatizwa. Kwa hiyo imewafanya wengine wamtengeneze Roho Mtakatifu kama kakiumbe fulani, lakini Roho Mtakatifu sio kakiumbe fulani, ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Na huyo Roho Mtakatifu ndiye tuliyeachiwa. Tumeachiwa Roho Mtakatifu ili atusaidie katika maisha. Unahitaji msaada, na kama unahitaji msaada, ni nani atakaye kusaidia? Sasa Yesu akaona kwamba ni kweli nimekaa nao miaka hii, miaka niliyokaa nao nikiwafundisha neno langu, nimekaa nao kwa vizuri nikiwafundisha, lakini hawa ni wanadamu, watajisahau, watasahau, wanatakiwa kukumbushwa. Wakati mwingine watachoka. Hata angalia maisha yako, kuna wakati unachukia hata wokovu, kuna wakati mapito unapita unatamani hata usiende kanisani, unatamani hata ukae nyumbani. Yani wakati mwingine unajisikia hata kukinai, yani kama vile yani unaona kama mambo ni yale yale. Lakini Yesu akaliona hilo akasema, nitawaletea msaidizi atakaa kae nanyi milele. Tunaye Roho Mtakatifu ndani yetu. Amen. Kila mtu ambaye amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake, Yesu yuko ndani yake. Na kama hujampokea Yesu, leo utampokea Yesu na Roho Mtakatifu ataingia ndani yako. Haleluya. Sasa ikiwa Roho Mtakatifu yuko ndani yako, utajuaje? Utagunduaje kama huyu Roho? Maana Roho Mtakatifu ni Mungu. Cha kwanza unayeandika, unatakiwa uandike kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu sio njiwa au sio kiumbe. Roho Mtakatifu ni Mungu halisi. Tutaenda kwenye maandiko. Kwanza huyu Roho Mtakatifu alitabiriwa katika Yoeli 2:28, hata itakuwa baada ya hayo. Ndio sasa. Yaani wakati Yesu anaondoka, ilibidi sasa ili neno litimie. Ndio maana ukisoma Matendo 1, uende usome yote. Ukisoma Matendo kuanzia ile sura ya kwanza, kuna ule mstari wa 4 ukisoma pale kuna nguvu ambayo alikuwa ameahidi. Yesu anawaambia mstari wa 8, msitoke Yerusalemu bali muingoje ahadi ya Baba. Kwanza huyu Roho Mtakatifu anakuja, sio kwamba amejileta tu, sio kwamba amezuka. Roho Mtakatifu ni ahadi ya Baba. Mungu ni nani? Mungu ni nani kwetu? Mungu ni baba yetu. Amen. Sema Mungu ni baba yetu. Kwa hiyo Mungu Baba akawa ameahidi kwamba itakuwa baada ya hayo atamleta huyo Roho Mtakatifu. Huyo Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, kuna vitu vinaibuka, vipawa. Unaweza ukatabiri. Katika yule Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako, ndipo unaweza ukaona mambo mengi, hata maono, unaota ndoto, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Na ukiangalia sana hata ulipookoka, ijapokuwa hata sasa hivi hujaanza kunena kwa lugha, unaweza ukaniambia ni kweli pastor, huwa ninaota ndoto au huwa nikiomba ninaweza kuona maono. Maono ni vitu vya waziwazi. Sasa sitaelezea hapo sana. Twende Marko 16:17. Tunaenda kuziona ishara za Bwana Yesu. Nani mwenye mic? Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Ishara ya kunena kwa lugha ni ya mtu unayemwamini Yesu. Amen. Sio kwamba ni kwa aposto, kwa mchungaji au kwa mitume, hapana. Mtu yeyote uliyemkubali Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari Biblia inasema kwamba ishara hii inatakiwa ifuatane na wewe mwamini. Na sisi wote hapa tunamwamini Yesu, ndio maana tumeingia mahali hapa. Amen. Sasa akatoa ishara hiyo, ishara mojawapo kwa hao waaminio, anasema kwa jina langu watatoa pepo. Tunatoa pepo? Hamtoi pepo nyie? Tunatoa pepo. Hiyo ni ishara. Anasema watasema kwa lugha Mpya, lugha mpya, watasema kwa lugha mpya. Sasa kama hata hujasema kwa lugha mpya, Roho Mtakatifu yuko ndani, maana ulipookoka ukampokea Yesu, lile giza la shetani ambaye ni Ibilisi alikuwa anakaa ndani yako, alipohama Roho Mtakatifu alimhamisha akakaa yeye. Kwa hiyo Yesu akasema kwamba na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa hiyo kuna ishara mojawapo ya kutoa pepo, hiyo tunayo, tunajua wote. Tukikemea hapa sasa hivi, nikikuongoza sala ya toba sasa hivi, alafu kuna mgonjwa hata nyumbani kwako, ukisema kwa jina la Yesu pepo toka, pepo anakutii kwa sababu tayari uko kwenye agano la Bwana Yesu. Amen. Anasema ya pili, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka. Hayo tuyaache kwanza, leo tuko kwenye lugha mpya. Amen. Basi twende tena Matendo 1:8. Matendo 1 sura ya 8. Tamani, hebu kuwa na kiu kama vile ayala yaoneavyo shauku maji. Bwana Yesu alijua kwamba mimi nataka kuondoka. Hivi unajua kwamba haya maneno anawaambia akiwa ameshafufuka. Alipofufuka akawa anakutana nao siku kwa siku. Sasa amekutana nao siku 40 anawatokea. Yaani wakiwa wamekaa hivi kwenye chumba, ghafla Yesu huyu hapa. Alipokuwa amewatokea anawaambia kwamba hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu. Alishakufa, alishafufuka, bali waingoje ahadi ya Baba. Tumeona Yoeli 2:28 ni ahadi. Maandiko ni mengi ambayo hatuwezi kuyasoma habari ya Roho Mtakatifu kwa huko nyuma. Isaya ameongea sana habari ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anasema muingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Kuna watu wazushi wanazusha kwamba Roho Mtakatifu alikuwepo wakati wa mitume tu. Sio kweli. Wakati Yesu amepaa mbinguni, amewacha mitume kweli wamejazwa. Yesu aliacha wanafunzi 100. Amewaambia msitoke Yerusalemu, bali muingoje ahadi ya Baba. Kuna ambao hawakuwa na moyo wa kusubiri, wakaona kwamba hii huyu ameshaondoka, mambo yameisha, turudi kwenye kazi zetu. Wakawa wameondoka. Tano wakabaki 120. 120 yani pamoja na wale mitume, ndipo wakajazwa Roho Mtakatifu. Walipojazwa Roho Mtakatifu wale 120 wakaanza kuieneza injili ya Bwana Yesu kwa ujasiri. Wale wengine waliendelea kuieneza huko, lakini Roho Mtakatifu walikuwa hawajajazwa. Sasa basi, huyu Roho Mtakatifu alipowajaa, tunamwona Petro kuna kipindi alimkataa Yesu, anasema simjui mtu huyu. Ni kwa sababu Petro alikuwa hajajazwa Roho Mtakatifu, alikuwa ni muoga. Petro alikuwa anaogopa Wayahudi, anaogopa wale makuhani wasije na yeye wakamuua. Lakini baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, katika kile kitabu cha Matendo sura ya 2 mstari ule wa kwanza ukisoma mpaka chini, utamwona huyo Petro amesimama, kundi kubwa la watu. Baada ya kujazwa Roho Mtakatifu anaanza kuwahubiria, hana uoga hata. Ukiona Roho Mtakatifu unaponena kwa lugha, huyu Roho Mtakatifu kuna vitu anakusaidia. Roho Mtakatifu sio kwamba ni burudani tu au kujionyesha. Ni kweli kuna lugha nyingi duniani, kuna lugha nyingi, kuna lugha za mashetani, lakini kuna lugha ya kimbingu. Malaika wanayo lugha, na sisi ni watoto wa Mungu, sisi ni familia ya mbinguni. Tuko duniani kwa ajenda maalumu ya Bwana Yesu. Ametuacha kwa kazi maalumu, ametuachia Roho Mtakatifu, na huyo Roho Mtakatifu ni Roho wa Yesu. Sema Roho wa Yesu. Huyu Roho Mtakatifu jamani, mimi nampenda sana. Roho Mtakatifu ni mzuri. Ukiwa naye Roho Mtakatifu, hata unaponena kwa lugha unasikia raha tu, raha tu, hata kama umefiwa, hata kama umepoteza mpendo wako wa aina gani, huyu Roho Mtakatifu ukiwa naye ndani yako unasikia ni raha. Yani duniani hapa hakuna kitu kitakuumiza. Hivi unajua mimi siwezi kuhuzunika kuanzia asubuhi mpaka usiku, siwezi. Niliwahi kufiwa na mtoto nikiwa nimeokoka labda nina miezi labda sijui mingapi, sikumbuki. Lakini nilipofiwa na yule mtoto nilishangaa, nina amani ya ajabu. Baadaye niliwauliza wale wapendwa, mbona sisikii kulia? Nimefiwa na kitoto changu, kitoto cha miezi 4 kimekufa. Mbona kwanza amekufa, hata kulia anashindwa kulia. Kumbe kulia inatoka ndani. Watu hawajifanyishi wanapofiwa. Yaani natamani nilie, watu watanielewaje? Walikuja majirani kulia, naambia jamani, mimi mtoto yule hapumui, sielewi maana yake. Wakuja ndio wanaanza kulia, naambia kwani kafa? Amekufa. Hana pumzi, hana pumzi. Mimi nimekaa tu nawaangalia, wanalia, wanalia, watu wanakuja, wananiambia pole, nasema asante, lakini chozi alinitoki. Baadaye niliwauliza wapendwa wenzangu, maana nilikuwa bado mchanga, wakaniambia ni faraja ya Roho Mtakatifu. Hiyo ni kazi mojawapo. Amen. Bado sijaanza kwenye kazi za Roho Mtakatifu, bado tunapita pita juu hapa, tumjue kwanza huyu Roho Mtakatifu. Warumi 8:9. Kumbe huyu Roho Mtakatifu ni Roho wa Yesu. Tunasema tumempokea Yesu, yuko ndani yetu. Alafu kumbe Yesu amechukua Roho wake Mtakatifu Ametupa sisi. Aliposema sitawaache yatima naja kwenu, nitawaletea msaidizi. Kumbe Yesu amekuja kwa namna ya Roho Mtakatifu, na huyu Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Sasa basi Biblia inasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu, Yesu si ni Mungu? Yesu ni nani? Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wake. Sasa kinachotutofautisha sisi tuliokoka, si mtu aliyeokoka anaitwa Mpentekoste, na huo Upentekoste umekuja baada ya zile siku 50. Wamekaa pale wanasubiri hiyo ahadi ya Baba. Hawakujua ni kitu gani kitatokea. Sijui kama mimi sijui ningekuwa nahisi kitu gani, maana ilikuwa hiyo kitu haipo. Walikuwa sijui wamekaa wamejifungia kwa hofu, wanajua kwamba tunaweza tukavamiwa hapa tukapigwa tukauawa kama walivyomuua Bwana wetu. Wakawa wamejifungia kwenye chumba, kwenye nyumba gorofani, tena juu gorofani, wamefunga milango. Biblia inasema katika Matendo 2, hebu rudi hapo soma kwanza basi, twende Matendo 2 kwanza ule mstari wa kwanza. Kukaja ghafla toka mbinguni kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi. Upepo kwa mfano kwa sasa hivi ni kama mimi ninaweza kusema labda kama kimbunga fulani kiingie humu ndani, upepo wa nguvu ukienda kasi, kama kimbunga. Tunajua kimbunga kinavyoenda kasi, ukikiona unakimbia, kinapeperusha vitu, kinaweza kuchukua vitu kama nguo vikaondoka nacho. Sasa walipokuwa wameketi mahali pale, kukawatokea ndimi. Kwanza huo upepo ukaijaza nyumba, pepo. Upepo unaonekana. Nani anaona upepo? Tunaona feni inatoa upepo, lakini hakuna anayeona. Roho Mtakatifu ni roho, haonekani kwa macho ya damu na nyama. Lakini wanasema kwamba ulipokuja kama upepo, ukatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Ndimi zimegawanyikana, ndimi za moto. Roho Mtakatifu tena anaitwa moto. Roho Mtakatifu ni moto. Akiingia ndani yako anaunguza kila uchafu, kila takataka. Mapepo yanapokuwa ndani yako, Roho Mtakatifu anaposhuka ndani yako, yale mapepo lazima yaondoke. Haleluya! Kwa sababu yeye ni moto. Anasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu, hakubaki hata mmoja. Ni wote. Pendwa, tunatakiwa tujazwe Roho Mtakatifu. Sio baba tu ajazwe Roho Mtakatifu na mama. Mimi nimejazwa. Mimi nilipookoka nikakuta watu wananena kwa lugha. Kwanza tulikuwa tunaishi hapo majumba sita, tunasali pale Ukonga. Kulikuwa na kanisa la Kipentekoste. Tulikuwa wadogo, watoto wadogo wadogo. Tukienda na baba, basi wakianza kuomba wakinena kwa lugha, na sisi tunajifanyisha vile vile, tunafikiri yani kama desturi au tabia. Lakini baadaye, baada ya miaka kadhaa, Bwana akawa ameniokoa. Nilipookoka, nilivyokuwa mzambi sasa, mizambi yote ile, nikamwambia mtumishi mmoja, mtumishi wa kanisani, kama mtumishi Baraka hivi, mimi namtaka huyo Roho Mtakatifu na mimi ninene kwa lugha, ndipo nitaamini ya kwamba nimesamehewa dhambi zangu. Nikikumbuka ule uzinzi wote, nikikumbuka ule ulevi wote, takataka zote nilizomtendea Mungu, hivi kweli anaweza kunisamehe mimi? Wakaniambia umesamehewa. Nikamwambia lazima nione ishara. Simeandikwa kuna ishara? Nataka ishara. Aliniombea huyo baba masaa mawili. Kwanza ameniombea, ameshachoka, amekaa. Ananiambia omba mwenyewe. Aishachoka masaa mawili. Basi mimi nikawa natubu sasa, narudia zile dhambi. Naomba baba nisamehe. Nilizini na fulani, ninatubu natubu. Sasa sielewi kwa nini ilikuwa vile, lakini nikang'ang'ania kweli kweli kwa huzuni mkubwa, nikimwambia kama umenisamehe, namuomba huyo Roho wako, kwa sababu Roho wako ni mtakatifu, akiingia ndani yangu. Tulikuwa tunapewa vipeperushi fulani, mtu akiwa mwenye dhambi, kuna zile dhambi kama ni za uzinzi, kama ni za ulevi, kuna wanyama pale. Dhambi ya ulevi ni mnyama huyu, dhambi ya nini, yani kuna wanyama wamechorwa. Sasa tulikuwa tumesoma vile vipeperushi na maandiko, yani vile vipeperushi vilinijenga sana. Niko najiuliza, mimi nilikuwa kama mbwa. Yani unapozini wewe ni sawa na mbwa kiroho. Hata unapolala usiku unaona mbwa, unaona mambwa mara yanakufukuza, mara yamekukamata, mara uko nao unacheza, ni roho ya uzinzi. Unatakiwa ukemee, usiseme napenda mbwa hata kama yuko nyumbani kwenu. Kwa hiyo nikawa nimechukia, lakini nilipomwambia kwamba Roho Mtakatifu, kama kweli mimi nimesamehewa, ni mtoto wa Mungu, nataka uingie ndani yangu nione ishara. Nitumia hilo andiko la Marko 16:17. Nataka ishara, nataka ishara Baba. Baba nataka ishara. Nalia, sio mkulia kudogo, nalia tena nyumbani kwangu. Nilikuja kujazwa baadaye, nikashangaa sana. Hadi leo hajawahi kuondoka ndani yangu. Haleluya. Huyo huyo Roho Mtakatifu aliyejazwa siku ile ndani yangu. Unajua Roho Mtakatifu ukimkaribisha anaingia, ukikataa halazimishi. Sio kama mapepo. Mapepo usipoyakaribisha, yani mapepo yako hivi, hujamkaribisha ishaingia. Hata kutolea, unaona tunapotoa mapepo tunakomaa kweli kweli. Lakini je, ulipokuwa unampokea Yesu kulikuwa na vurugu jamani? Mungu wa Mungu wa amani. Ndivyo alivyo hata sasa. Na hata hivi ninavyoongea, Roho Mtakatifu yuko hapa kwa sababu yeye ndiye muhuri wetu, arabuni ya moyo wetu. Amen. Haya sasa, tumeona kwamba kama huna Roho Mtakatifu wewe sio wa Kristo. Sio maneno yangu. Galatia 4:6. Galatia, ili andiko nimelisoma, huwa nalisoma kila siku, ila leo nimelishangaa sana. Na kwa kuwa, tena kwa kuwa, au kwa lugha nyingine kwa sababu, kwa kuwa, anasema basi kwa kuwa we baraka, kwa kuwa we baraka, wewe ni mwana wa Mungu, basi amemtuma Roho wa mwanae moyoni mwako. Huyu Roho Mtakatifu ni wa nani? Ni roho ya mwanae Yesu. Yaani kwa kuwa sisi ni watoto wa Mungu, si wote ni watoto wa Mungu, na kwa vile sisi tumempokea, tumekuwa watoto wa Mungu, Mungu amemtuma Roho wa mwanae. Yaani Roho Mtakatifu ni Roho wa Yesu, amemtuma. Narudia tena, na kwa kuwa ninyi, anasema kwa ujumla, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, sisi ni wana wa nani? Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho. Roho ya herufi kubwa ndio Roho Mtakatifu. Roho ya herufi ndogo ni roho ya kawaida tu, ya kwangu, hata ya shetani. Lakini Roho Mtakatifu ni herufi kubwa, maana ni jina kubwa. Alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliaye Aba, yaani Baba. Roho Mtakatifu ameingia ndani yetu. Huyu Roho Mtakatifu ni Roho wa Yesu, yuko ndani yetu, analia Aba. Aba maana yake Baba. Kwa hiyo unapokuwa unanena, wakati mwingine unalia, Roho Mtakatifu yule huwa anaomba. Biblia inasema twende katika Warumi 8:26. Somo hili, neno hili tunalijua siku nyingi. Rumi 8:26 tunalijua vizuri jamani, lakini usiseme kwamba nalijua.
Warumi.
Anasema kadhalika Roho naye hutusaidia nini? Kumbe tuko wadhaifu. Endelea. Huyo Roho wa Mungu, huyo Roho wa Yesu, kwa maana hatujui kufanya nini?
Kuomba itupasavyo,
Kumbe hatujui kuomba. Hata tukiomba tumepangilia maneno mengi sana, bado hatutamfikia Roho wa Yesu. Amen. Hatujui kuomba jinsi Kumbe kuna jinsi ambayo Mungu anataka tuombe, lakini kama hatuna huyo Roho Mtakatifu hatuwezi kuomba jinsi inavyotupasa.
itupasavyo.
Unaona eh? Lakini anasema Roho mwenyewe anatuombea. Yaani Roho Mtakatifu anatuombea, anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Endelea.
Mstari wa 27. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho,
Hapo hapo huyo huyo Roho Mtakatifu anachunguza moyoni mwako, anakuona kabisa huyu mtu anaombea jambo hili, lakini kuna jambo kubwa zaidi. Anachunguza mioyo, anaijua nia ya Roho ilivyo, anajua unataka kuombaje, lakini anaona kabisa umeshakata tamaa. Lakini Roho Mtakatifu akianza kuomba, yeye anafungulia moja kwa moja. Biblia inasema Roho Mtakatifu ni sawa na kijito cha maji, mito ya maji, anaitwa mito ya maji Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huyu Roho Mtakatifu akiingia ndani yako ni sawa na mito ya maji inayobubujika. Haleluya. Unaona tena anasema huyo Roho Mtakatifu huwaombea watakatifu. Wewe ni mtakatifu. Biblia inasema watakatifu waliopo duniani, kwa sauti hilo andiko, watakatifu waliopo duniani hao ndio walio bora na ndio wanaompendeza. Amen. Sasa hilo andiko sasa ulikamate hilo. Wewe ni mtakatifu na uko duniani. Hata kama wakati mwingine unajichafua chafua, mara umefanya hivi, mara umefanya hivi, ndio maana tunajitakasa. Sisi ni watakatifu, wateule wa Bwana, watu wa miliki ya Mungu. Tuzitangaze fadhili za Bwana. Lakini tutatangazaje fadhili za Bwana ikiwa hatuna huyo Roho wa Yesu? Biblia inasema kwamba tuchukue nia iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu. Na kama hatuna nia iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu, tunaanzaje kutangaza fadhili za Bwana? Tunatakiwa tuichukue hiyo nia kwa Roho wake. Roho wake ndiye anayeleta maneno. Anakuambia basi kashuhudie. Mimi nilipookoka nakumbuka nilivurugwa. Nilipookoka yani nilivurugwa kweli kweli. Nilijiuliza nilikuwa wapi sikumpokea huyu Yesu. Nilianza kuihubiri Injili nikiwa na muda mchache. Cha kwanza nilipookoka, hata hiyo Roho Mtakatifu sijaanza kunena. Sio kwamba nilinena siku hiyo, si nimewaambia. Nilisubiri naona haji kwangu, nasubiri haji kwangu. Nikamwambia mtu niombee nijazo ninene kama wengine. Sasa kabla ya hapo, nikiwa sasa nilipookoka tu nimempokea Yesu, cha kwanza nilitangaza Injili, nyumba yote iliokoka. Yaani watu wote tuliokuwa tunaishi kwenye hiyo nyumba, sio kwamba ni ndugu, ni familia, wapangaji wenzangu waliokoka wote. Kama walibaki ni wachache, lakini sasa walienda wiki ya kwanza, wiki ya pili wakaacha. Mwingine nilimfuatilia baadaye akawa bado anaendelea na wokovu. Nilipookoka nina maana kwamba kinywa changu kilikuwa hakitulii. Kila ninayemwona, na unampenda Yesu, Yesu. Yesu anataka kuokoe. Ndivyo nilivyokuwa nashangaa siku hizi siongei, sijui vimeenda wapi. Natakiwa niamke. Haleluya. Unapookoka unatakiwa uonyeshe tofauti ulivyokuwa hujaokoka na ulivyookoka. Hivi kama vijana, mtu umeokoka kuanzia asubuhi, kwa mfano binti huyu yuko chuo, inawezekana binti, natoa mfano, wasijue kama ameokoka. Ni kosa kubwa sana katika mambo yale ya dunia ya wanachuo, na yeye yumo, hawatajua ameokoka. Lakini akianza kuambia jamani, mimi nampenda Yesu, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, wanamtenga. Wanasema simlokole huyo, simlokole huyo. Mama anaanza kuhubiri mtaani kwake, wanajua yule mama ameokoka, yule mama hataki hiki na kile, wanamtenga. Wao wanafikiri kutengwa na wao ndio kutengwa na mbingu. Ni bora utengwa na wanadamu, lakini sio Mungu. Amen. Kwa hiyo mimi nilipokuwa nimeokoka sasa, ule moto wa Roho Mtakatifu, kila niliyekutana naye nilimpa habari njema za ufalme. Kila niliyekutana naye, maana nilifundishwa, unatakiwa uambie na wengine waje kwa Yesu. Hivi kweli wewe jiulize. Lakini siku hizi kuna katabia, hatumwambii mtu Yesu anakupenda, tunaambia karibu kanisani kwetu, afu anakuambia na mimi na kanisa langu, au ni uongo? Karibu kanisani kwetu, mchungaji anaombea watu. Ndio maana baba akasema hapa, baba akasema kwamba ili sisi la kanisa la maombezi, ni kanisa la Bwana, kanisa la Kristo. Amen. Unajua watu wamechukulia kanisa la Kristo kwamba ni mahali pa kupeleka, yani kutafuta miujiza alafu aendelee na dhambi zake. Si hivyo. Kanisa la Kristo maana yake ni mwili wa Kristo, maana yake ni sehemu ya Kristo. Sasa kama ni mwili wa Kristo na ni sehemu ya Kristo, ndio maana ametupa Roho Mtakatifu. Maana huo mwili usipokuwa na roho wake sio mwili tena, si utakuwa umekufa. Ndio maana ametugawia huyo Roho kwamba chukueni Roho Mtakatifu kwa sababu ninyi ni mwili wangu, basi nawapeni Roho. Roho ikiwa ndani ya mwili, mwili una uhai. Mwili ukiwa hauna roho kuna uhai. Mwili bila roho kuna uhai. Ndivyo alivyo mtu ambaye ameokoka alafu hajajazwa Roho Mtakatifu. Kwanza ukiokoka umeshajazwa, ila ishara bado. Lakini sisi kinachotutofautisha watu tuliookoka ni huyo Roho Mtakatifu kwa kunena kwa lugha. Amen. Mtu asikwambie kwamba yupo ndani ametulia. Ametulia anafanya nini? Ni roho, ni upepo. Nitajuaje? Kama Mungu angetaka kufanya hivyo, mbona siku ya Pentekoste alikuja kama uvumi wa upepo uendao kasi? Kwa nini hakuja kimya kimya? Akaja umelala pale chumbani kwako akakujaza kimya, mwingine hivyo akamjaza yule mama, akamjaza yule. Mbona hakuja kwa siri? Roho Mtakatifu anapokuja haji kwa siri, na basi anadhihirika, na unatakiwa utamani, uwe na kiu. Mimi nilikuwa na kiu mpendwa, nilitamani, nilijua kwamba kama sitajazwa hiyo Roho Mtakatifu, yale mazagazaga na mizigo ya dhambi ile Bwana Yesu atakuwa ameikataa, atakuwa amesema. Yani kwanza nilikuwa mjinga, nilikuwa najua kuna dhambi level fulani inasamehewa, labda nyingine hazisameheki. Kwa hiyo nilianza kuingia wasiwasi, nikatamani Roho Mtakatifu anipige na mimi muhuri, akanipiga muhuri. Na siku zile nilikuwa nikimuongoza mtu sala ya toba na anajazwa Roho Mtakatifu pale pale. Ndio najiuliza ilienda wapi? Tunatakiwa tuifufue. Amen. Yamkini hata wewe ni mfano wangu. Ulipookoka ulikuwa moto, ulikuwa na nguvu bashasha, yani ulikuwa uambiliki, yani ni kama vile mtu umeokoka umetoka imani nyingine, wanakuambia acha, acha hiyo dini ya walokole, acha wokovu kitu gani, Yesu kitu gani? Unaambia ni bora mniue, lakini Yesu simwachi. Hivi kuna katikati yetu mtu anaweza kuwa na huo ujasiri, na ndio maana nimesema unapookoka unapewa Roho Mtakatifu tayari anaingia. Ndio maana mtu mwingine akiokoka, hata ndugu akitenga anasema mnitenge, lakini Yesu simwachi. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu, Roho wa Yesu anampa ujasiri. Hebu tusonge mbele kidogo. Yohana 14:26. Tunamwona huyu Roho Mtakatifu. Yohana 14:26 ni msaidizi. Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu. Kwanza hapo andika, ruka mstari hapo, andika faida naponena kwa lugha. Napokuwa na huyu Roho Mtakatifu kuna faida zake. Ni msaidizi. Huyo Roho Mtakatifu huyo huyo, basi nitaenda haraka haraka ili tuombe. Naomba utamani, kuwa na shauku, kuwa na shauku kwamba Roho Mtakatifu nakupenda. Pale Mama Osadi wakati anaongoza maombi akaomba kwamba Baba tujaze, tujaze kwa Roho wako. Hatuwezi bila wewe. Tunahitaji Roho Mtakatifu ili tuombe muda mrefu. Tukiwa hatuna Roho Mtakatifu hata kuomba hatuwezi. Tunaomba tunakatakata, yani tunaomba maombi mafupi. Nikasema ni kweli. Alipoomba vile nisikia nguvu ya Mungu inanishukia. Nikasema ni kweli. Mtu kama huna Roho Mtakatifu, yani yule Roho Mtakatifu, yani huneni kwa lugha, maombi yanakuwa mafupi. Yani kama vile network inakata. Hata ukiomba unapangilia maneno yataisha. Jamani nasema uongo? Hata upangilieje Maneno mazuri matamu, hata mtu akiwa hapo pembeni atasikia unavyoomba, asema jamani, linaomba Bwana, lo, linaomba kweli kweli. Lakini kwa sababu hauneni kwa lugha, lazima utakatisha. Ila ukiwa unanena kwa lugha, unaweza ukaomba hata kutwa nzima. Ukinyamaza unaona midomo, baba, midomo imekamatwa na Roho Mtakatifu, hata kama hutoi sauti. Mi wakati mwingine hata nikilala usiku, wakati niko kwenye huduma, nilikuwa nalala na binti zangu, wakaniambia mama, haulali, unaomba usiku kucha. Naomba? Mbona mimi sijaomba, niliamka saa fulani tu nikaomba kidogo. Mama, unanena usiku kucha. Na kweli nikizinduka hivi najikuta midomo inacheza, lakini nikipoa hiyo haipo. Nikipoa, naelewa kupoa. Roho Mtakatifu si ni moto? Roho Mtakatifu kama ni moto, ukipoa hata hutamsikia. Hata kwenye maombi unapoomba utataka umtafute. Usitake kumtafuta Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatakiwa awe mwenzi wa maisha yako. Roho Mtakatifu anatakiwa awe mtu wako wa karibu, yaani kuliko hata mavazi uliyovaa. Roho Mtakatifu ni kitu cha pekee ambacho kinatakiwa kifanyike umuhimu kwenye maisha yako, kwa sababu huyu Roho Mtakatifu anaweza akakuombea. Kuna hatari, kuna hatari. Mama juzi ametuambia kulikuwa na hatari kwenye maombi. Mama akaomba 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 mambo fulani, lakini baadaye anaonyesha mambo fulani ya hatari. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu, yule Roho Mtakatifu alipokuwa naomba, Roho Mtakatifu anamwambia ombea jambo fulani. Wewe unaombea mkate, wewe unaombea kazi, wenzako wamenoa panga zao wanataka kukuchinja. Akamwambia noa, anza kuomba. Akaomba, akategua mitego. Haleluya! Roho Mtakatifu ndiye anakufundisha kuomba. Hatujui kuomba itupasavyo. Kanisa la Mungu tunatakiwa wote tunene kwa lugha. Haitakiwi mmoja ananena wengine hawana, ni wakavu. Yani nilikuwa mkavu kwenye ibada ya leo, nilikuwa mkavu. Ni kweli unakuwa mkavu. Kwenye yale maombi, yani nilikuwa mkavu, nasikia uzito. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu ananena ndani yako, anatibuka. Roho Mtakatifu ana tabia kama vile unachimbua ardhi, unatifua tifua. Yani ukianza kuomba unaweza ukasikia ukame kabisa, lakini unavyozidi kuomba, kwa sababu unanena na Roho Mtakatifu yuko ndani yako, unaponena kwa lugha, kwanza hutanena, utasikia maombi ni makavu, kwanza hayupo, unasikia niko mkavu kabisa. Mwingine anarudi tena kutubu. Wakati mwingine hata mtu anasema au nitubu kwanza, mbona nilishatubu. Anaomba anaomba anaomba, anasikia anapata upenyo. Unapokuwa unaomba, wakati mwingine usikii upenyo, lakini ukianza kunena kwa lugha unapata upenyo. Roho Mtakatifu ni mzuri, ukimpata hutamwacha. Ile kwa vile Roho Mtakatifu ni moto, unaweza ukajazwa Roho Mtakatifu baadaye ukapoa, ukawa baridi kabisa. Biblia inasema ni heri ungekuwa moto, lakini umekuwa uvuguvugu. Yaani ungekuwa heri baridi ijulikane wewe ni wa shetani. Ungekuwa heri una moto ujulikane wewe ni wa kwangu, lakini umekuwa wa uvuguvugu. Biblia inasema nitakutapika. Na kanisa la leo, kumbuka kwamba huyu Roho Mtakatifu ambaye analia ndani yetu Abba, yani Baba, huyo ni muhuri. Tumepigwa muhuri, kupitia huyo tunanyakuliwa, kupitia Roho Mtakatifu. Huyo Roho Mtakatifu ndiye atafanya tunyakuliwe twende kwa Baba. Huwezi kutofautishwa na mtu wa dini nyingine ambaye haneni kwa lugha ukasema. Kuna watu siku hizi kanisa zote zimeokoka, si ndio? Kuna makanisa hayajaokoka ya Wakristo, si yameokoka wote? Lakini kama hawajampokea huyu Roho Mtakatifu na ishara ikaonekana, ni maneno tu. Tunatakiwa tujae nguvu jamani. Tukijaa nguvu ya Roho Mtakatifu mahali hapa hapata kutosha, kwa sababu kila mmoja atakuwa ananena. Huyu akinena anamwombea baba, huyu akinena anaombea huduma, huyu akinena anaombea uchumi, huyu akinena. Roho Mtakatifu ndiye anajua kuomba. Hatujui kuomba. Fikiria hata wewe nyumbani kwako unapoomba, wakati mwingine unaomba, Baba naomba ulinzi kwa watoto wangu. Hata mimi niko hivyo kama wewe, lakini wakati mwingine Roho Mtakatifu ananiambia ombea jambo fulani, naanza kuomba. Ukianza kuomba, ukitaja labda ninaombea huduma, unashangaa unanena kwa muda mrefu sana. Kipindi fulani ilikuwa baba yangu amenikwaza. Alipokuwa amenikwaza, wanasema mkubwa akosei, lakini sio kwamba tumegombana, makwazo ya rohoni. Nikawa nimechukia sana. Siku hiyo nikawa nimefunga. Nikiwa nimefunga nikaingia chumbani muda wa saa 7. Sasa nilikuwa na tabia ya kufunga, hata sina lengo fulani la kuombea jambo fulani. Nafunga tu, natafuta nguvu ya rohoni. Nikiwa niko chumbani pale nasoma neno, nasoma neno, nikaambia hivi, Roho Mtakatifu niombee nini leo? Naringa pale, nikasikia muombee baba yako. Baba, nikakasirika, lakini nikasikia amani ya Mungu inaniingia ndani yangu. Nikaanza kunena kwa lugha. Niliomba masaa 2.
Kwa kunena. Nilikuwa nikitamka Kiswahili natamka labda andiko au neno moja moja, lakini nilinena kwa lugha masaa 2 namwombea yule mzee. Amen. Lakini kwa akili zangu nisingeweza kumwombea kwa sababu alikuwa amenifanyia vitu vya rohoni vibaya sana. Nafikiri mnanielewa wana wa Mungu. Amen. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ukiwa naye, yeye ana mambo mengi. Somo lakini tunatakiwa tuombe. Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 2. Naomba ukirudi nyumbani soma hayo maandiko yayo ya maisha yako. Unajua mimi kwa nini nilihamia ili kanisa mama? Unajua kwa nini nilihamia hapa? Mimi sikuja eti nihamie, mimi nilisikia tu nenda hapo na nikaja. Lakini nilichopenda baba aliposimama akahubiri nikapenda neno, alafu alipoomba alikuwa naomba nahisi kama sumaku ananivuta, yani nasikia yani kitu fulani cha furaha kina, yani sijui nielezeje, sina cha kuelezea, lakini ni hivyo. Roho Mtakatifu alivyokuwa naomba yale maombi, amemaliza kuhubiri, nilivutiwa sana, nikamwambia Esiba, mtumishi wa Mungu yuko hapa mwanangu. Esiba naye alikuwa praise huko, aache wapi? Anaenda. Nikamwambia usiniombe nauli hata siku hii. Mimi ni mama yako, najua maana ya imani. Imani mbaya naijua, imani nzuri naijua. Nilikupeleka ufufuo ukiwa nasari, na sasa nakutoa ufufuo na kuambia kuna mtumishi hapa. Siku hiyo alikuwa anakaribia mitihani. Nikamwambia usiende ufufuo kwa sababu ukirudi utakuwa umechoka, kesho Jumatatu hutasoma. Ah mama, mimi niache bwana, mimi najua mwenyewe, mimi nitaenda. Nikamwacha nikaja. Eti nimekaa kidogo na mshangaa huyu hapa. Alipokuja siku hiyo, Apostle naye Bwana akamuona. Watu wenye neema zao. Apostle akamuona, juu hata alimwambia nini sikumbuki. Lakini akamuona akamwambia, "We dada pale, baada ya ibada naomba unione." Akamuona akaniambia, "Mama, tangu nimezaliwa sijawahi kuonwa." Ameonwa. Kumbe kuonwa ni kuzuri. Amen. Ni vizuri umwambie Bwana, naomba na mimi nionwe. Jambo langu nikionwa, sikumbuki jambo gani, anajua mwenyewe, lakini akaonwa. Sasa akaniambia kanisa hilo.